Wengine, so wachunge watoto yao.
Kwingineko, wauguzi katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Eldoret wametangaza kusitisha mgomo wao ulioanza wiki mbili zilizopita baada ya kutia saini mkataba wa kurejea kazini na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Daktari Philip Kirwa. Wakizungumza baada ya kuafikiana makubaliano hayo, Daktari Kirwa amewataka pia wauguzi hao kurejea kazini mara moja, huku akiahidi kwamba usimamizi wa hospitali hiyo utatekeleza makubaliano yote kwa muda sahihi, akisema hatua hiyo ni afueni kubwa kwa wagonjwa. Katibu wa wauguzi hao Daniel Osoro amesema kwamba masuala aliyoyaibua yameanza kushughulikiwa na hospitali hiyo.
Following the many discussions that we've had with them and the negotiations, today we've actually reached an agreement for them to resume duties immediately, and we are here to welcome you to signing of our return to work formula. We made various appeals to government through National Treasury, and as you heard from the recent supplementary budget, we've been given some amount of money which will actually help us to mitigate that challenge, and we really truly appreciate our Ministry of Health and the National Treasury and our government and under President William Ruto for the support that they've given us by giving us another billion shillings, which we are in the process of about or just about to receive.
Normally, when there is a strike, those people who suffer are the citizens. We might sing on the road, dance, but eventually it is our patients who are suffering. Kenya National Union of Nurses and Midwives embraces dialogue, and we would like that in future we don't reach this far.
Na